Pride.
WEMA SEPETU mjamzito mwenyewe afunguka haya. Mwigizaji kinara nchini Tanzania WEMA Isaac Sepetu ameibuka na kujibu tetesi kuwa ni mjamzito. Mwanamitindo huyo amesema kwamba hata kama angekuwa mjamzito asingeitangazia dunia. Na nukuu, "Sina mimba, hata nikipata mimba unadhani nitalizungumzia? Kama vile Mungu anaposema nibariki tumbo lako kisha nipate mimba. Sitakwambia, lakini natamani kuwa mjamzito. Tuseme insha Allah, amesema WEMA. Aliongeza kuwa alihitaji mtoto wa kiume na nukuu, na hapo itakuwa bora zaidi ikiwa ni mtoto wa kiume anayefanana na mama yake. Mwaka jana WEMA SEPETU na mpenzi wake WHOZU walidai kwamba amenasa mimba na nukuu, WEMA alikuwa mjamzito mwezi Agosti, ilipofika takriban miezi mitatu tuligombana na nusura tuachane. Mimi ndiye niliyekuwa kwenye makosa na nilimkasirisha WEMA na kushindwa kumsikiliza. Nilitamani kuachana naye tu, WHOZU alieleza na nukuu, sikujua kwamba hiyo ingeathiri ujauzito. Sikuwa muungwana, nampenda na nilihisi ameniumiza, aliongeza WHOZU. Aliomba nimsamehe na sikuweza kusikiliza. Nilipewa taarifa kwamba alikuwa ametoa mimba. Ananitumia ujumbe akisema hicho ndicho ulichotaka, una furaha? Nilihisi kuchanganyikiwa na alilia sana. Nilijiuliza maswali mengi, nilijuta. Kwa upande mwingine, WEMA alidokeza kuwa hajakata tamaa ya kutafuta mtoto. Aliongeza kuwa madaktari walimshauri kujiepusha na msongo wa mawazo na kupumzika. Na nukuu, tunapogombana inakaa kati yetu na hatupendi kuiweka hadharani. Sitaki kuwashirikisha watu katika mambo mengi yanayotokea katika maisha yetu. Tunapenda kuona watu wanatuona tunapendana. Nikusihi mtazamaji wa Global TV Online, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kama Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Naila Shomari.
Pride.